Wanaongoka. Kazi ya kuwaongoza, kazi ya kuwaongoa ni kazi yake Allah. Sisi kazi yetu ni ma anta alaihim bimusaitir, innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Mtume yeye kazi yake kufikisha, wala yeye sio kazi yake kuwaongoa wale watu. Kazi ya kuwaongoa ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana maswahaba walikuwa wakianza safari ya kwenda kufanya dawa, wanafanya na dua: Mwenyezi Mungu jalia kila tunayemfikishia ujumbe wako, basi umtie nuru yako aingie katika Uislamu. Mimi nimefurahi sana rafiki yangu Sheikh Yusuf Kidago, nimefanya uchunguzi kidogo manake mara ya pili au ya tatu nafika mji huu katika hadhara hii, nikafanya uchunguzi nikagundua mpaka wasiokuwa Waislamu wanamheshimu huyu bwana. Watu kama hawa Mwenyezi Mungu awaweke, ni watu muhimu sana. Yani usijifanye wewe ndio mwenye pepo jamani. Pepo ni ya Mungu, moto ni wa Mungu na pepo ni ya Mungu na dini ni ya Mungu. Sasa sisi tufanye kazi tu aliyoifanya Mtume, lakini tusijifanye sisi kama ndo tushaingia peponi kabla hatujafa. Si hivyo hivyo. Jamaa hawa wanaotukana tukana mashehe, wanaopinga pinga hadhara hizi, hawa ndo wanajifanya washaingia peponi kabla hawajafa. Mwenyezi Mungu awaonyeshe nuru, waache mara moja mambo hayo. Tushirikiane nao kama tulivyofundishwa hapa kwamba tuwe na umoja na watu. Hatari kubwa. La mwisho, watukufu wa Islam, la mwisho mimi nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, wanawake na wanaume wengi wanawake. Sasa mmefurahi kitu gani? Yaani wanawake na wanaume wengi wanawake, watoto wa Mtume, watoto wa Mtume, ustadhi, watoto wa Mtume wako ngapi? 7, Wanawake wako ngapi? Wanawake 4, wanaume 3. Kwa hiyo duniani wanawake, yani mpaka kizazi cha Mtume kinatukumbusha kwamba duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa wewe uking'ang'ania tu mkeo mmoja unavuruga hivyo. Asalamu alaykum.